Basi tunashukuru Mungu sana kwa sababu ametuneemesha siku ya leo tuweze kuendelea na kipindi yetu ya Pèlerins Sans Frontières na JOSEPH KIPITE. Kwa hivi mbele ya kwanza tutasihi msomaji aweze kutufungulia kipindi na maombi na kuweza kujipresente yeye mwenyewe.
Ni kijana anayekubaliwa na Bwana anayeitwa kwa majina ya Kapakasi Kavakula Jonas. Nikaweka kipindi kwa maombi. Baba, naweka kipindi ndani ya mikono yako, na mwalimu namweka mikononi mwako, na wachungaji vile na wasikilizaji vile vile naweka mikononi mwako kupitia jina tukufu la Mwokozi Yesu Kristo, amen.
Amen. Basi wasikilizaji, jinsi najua ya kwamba tuko naendelea na hiki kipindi kila siku hapa kwenye mitambo, tuko naendelea kuwasomea verse moja yenye inatuoblige tutumike kazi yenye tuko nafanya. Ni 2 Timothée chapitre 2 verset 15. Tusomee msomaji.
Dumu kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mfanyakazi asiyeona haya, ukifasiri vema neno la kweli.
Lengo letu lenye tuko nafata ni kuendelea kuwaonesha ya kwamba tuko na kazi ya kudumu kujionyesha, na tena tujionyeshe bila haya, tutumike kazi ya Mungu pasipo haya. Na wakati tutatumika kazi ya Mungu pasipo haya, tufasiri vema neno la kweli. Na ni kitu yenyewe ninaendelea kuwaonesha ya kwamba vraiment ba serviteur de Dieu banaombwa hiki kitu. Na mimi wakati ninajikuta nasema mimi napenda nimtumikie Mungu, mimi nakuta Biblia inanionyesha Kipite, kama nataka kutumikia Mungu udumu kujionyesha kwamba umekubaliwa na Bwana. Na kama ndadumu kujionyesha kwamba nimekubaliwa na Bwana, sitajionyesha kwa mtu mmoja wala kwa rafiki zangu, ndajionyesha kwa watu ngapi?
Watu yote
Yaani watu yote wangejua ya kwamba nimekubaliwa na nani?
na Bwana.
Na Bwana. Soma nyingine verse mu 1 Timothée 4, sababu tutapenda kwenda mbio mbio leo. 1 Timothée 4 verset 15.
Inasema hivi: ufikiri maneno haya, ujitoe kabisa kwa maneno haya, kusudi maendeleo yako yaonekane kwa watu wote.
Inaomba maendeleo yangu ionekane kwa watu wote. Na ili maendeleo yangu ionekane kwa watu yote, Biblia inaniomba nini? Inaniomba nifikiri maneno haya, inaniomba nijitoe kwa ile maneno. Donc ifo ninajitoa ili maendeleo yangu ionekane kwa watu yote. Ifo mimi nafikiri sana ili maendeleo yangu ionekane kwa watu ngapi? Kwa watu wote. Na ile maendeleo batona vyenye mimi naamini na vyenye nasadiki. Siku moja Paulo aliandikia Timotheo, ase unajua vyenye ulifundishwa na vyenye uliamini na ni nani alikufundisha havyo. Hautaonesha vitu vyenye haujui na vyenye haukufundishwa na vyenye haujui kisi ni kweli. Sasa inaomba uoneshe ile maneno kwa watu yote. Ni maneno gani? Ni mingi sana yenye tutaendelea kuonesha watu, watu yote watuone. Hapana useme mimi sitaki kujua kisha tushaokoka. Sasa wewe kama hautaki kujua, mimi Mungu bado aliniambia ni kujulishe.
Lishe.
Siku moja tulifika kwa mtu sisi tunamhubiri, anasema mimi sibataki hapa. Tuseme wao tutaki, mimi Mungu alitutuma tukue hapa tukuulize, tukuambie hii maneno. Usihangaike navyo hata muokoke msiokoke, haviniambie kitu. Ndio havikuambie kitu, havitakuambia kitu, lakini uache tukuambie, tukishamaliza unavitupa. Eske tuko nafaa vile kila siku? Banatomba tudumu. Kwa nini Mungu anasema tudumu kujionyesha kwa watu yote? Verse 16.
Ujiangalie mwenyewe na mafundisho yako, dumu katika maneno haya, maana kwa kufanya hivi utajiokoa mwenyewe nao wanaokusikia.
Mungu anataka tujiokoe na kuokoa wenyewe wanatusikia. Bila ile hatuna chenye tuko na nini, chenye tuko nafanya. Bila ile hatuna chenye tuko nafanya. Basi tutaendelea kukomprendre vile vitu mzuri na kuelewa vyenye tuko nafanya kama ni nini. Sasa kama tutadumu kujionyesha kwamba tumekubaliwa na Bwana, hatutajionyesha kwa mtu mmoja wala kwa mwenye anatuhangaikie. Tutajionyesha kwa watu ngapi? Kwa watu yote, kwa mwenye hatupendi na mwenye anatupenda, mwenye anatuchukia na mwenye hatuchukii.
Wote.
Sasa wakati tuko naendelea kutumika hii maneno, tutajiokoa na kuokoa wenye wiko na tusikie.
Njenye niko nawaambia niseme chers amis, tungelifikiri sana. Sasa tuko nafika hapa ku radio, tunapenda tujulishe watu ke kuko problem ya mkubwa sana yenye nomba watu yote wakuwe informé, na wakati watakuwa informé, sisi tutakuwa tumemaliza kazi yetu, sababu ile formation ile yenye watayua vitaacha wanafanya nini, wanaokolewa. Yaani nikinyamaza kutokujionyesha kwa watu na ni problem. Oh, niliwaonesha mes chers amis shida yenye iko mbele ya watu na Mungu anaijua. Na wakati Mungu anajua ile shida, anatuambia kitu kimoja. Anakamata Ezekiel, inatuonesha pale vitu vya mingi. Inanishangazaka wakati mimi nasomaka Ezekiel, mimi najiuliza Mungu wakati anasema hivi anatafuta sema nini? Soma Ezekiel 18 verset 23.
Ezekiel 18:23. Mimi ninafurahi kwa kufa kwa mwovu? Bwana Mungu anasema, na si zaidi ageuke toka njia yake na kuishi.
Mungu hafurahi kwa kufa kwa nini?
Kwa mwovu
Anafurahia mtu muovu abadilike na afaye nini?
aishi
Na aishi. Yaani Mungu anataka muovu afaye nini? Abadilike na afaye nini?
na apate kuishi.
Na apate kuishi. Sasa kama Mungu anakuta mtu ni muovu, anataka kufa, yeye anapenda ambadilike na aishi, atabadilika namna gani? Ezekiel ilituambia mchapitre 3 verset 17 na 18.
Ezekiel 3:17-18. Mwana wa watu, nimekuweka kuwa mlinzi juu ya nyumba ya Israeli. Kwa hivi sikia neno kwa kinywa changu, uwape maonyo yanayotoka kwangu. Kama nikimwambia mwovu, hakika utakufa, nawe humupi maonyo, wala husemi kwa kuonya mwovu kuacha njia yake ya uovu, kwa kuponyesha uzima wake. Yule mwovu atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitataka mkononi mwako.
Hapa anatuambia nini? Ase mwana wa watu, nimekuweka kuwa zamu juu ya nini?
Ya Israeli.
Juu ya Israeli. Na nakuambia ki wakati amekuweka zamu utafanya kazi gani? Zamu atafanya nini? Tusikie verset 17 irudilie ndani.
Mwana wa watu, nimekuweka kuwa mlinzi juu ya nyumba ya Israeli. Kwa hivi sikia neno kwa kinywa changu, uwape maonyo yanayotoka kwangu.
Ya wakati Mungu anatufanya zamu juu ya Israeli, anataka tufanye nini? Anapenda tufanye nini? Tuoneshe nini kitu kimoja cha maana? Tuende ambia watu maneno ya Mungu yenye natoka kwa nani?
Kwake
Kwake. Hatutawaambia vyenyewe natoka mafikiri ya nani?
yetu,
Yetu. Tuwaambie vyenyewe natoka kwa nani?
kwa Mungu,
Kwa Mungu. Yaani wakati Mungu anatufanya zamu, tuko na deni kuambia watu maneno ya nani?
ya Mungu, kwa Mungu,
Yenye natoka kwa nani? Asante sana. Sasa wakati unakuwa mtu wa Mungu, hautaki kuambia watu maneno ya nani?
ya Mungu,
Ya Mungu. Sasa utafanya nini? Na hauko tena nini?
mtu ya Mungu,
Na hauko mtu ya Mungu na hauko zamu. Sasa Mungu anakuambia ati zamu ajue ke damu ya wale watu wenye biko kule wakikufa biko mikono ya nani?
mikono yake
Sasa tutakuwa hapa vendredi, nitaendelea na ile point, nitawaonyesha gisi zamu akiponyesha kitu, kile kitu kinakuwa mkichwa ya nani?
yake
Yake. Kama mtu anakufa zamu na iko pale, inaomba zamu njoo analipa ule nani?
ule mtu
Ule mtu. Na tutaona ile maverse, tutaangalia msheria ya kiserikali na msheria ya Mungu na msheria ya Israel yenye Mungu alitia kwa watu yake. Tutaonesha vile vitu vingapi? Viwili. Na vile vitu viwili vitatuambia kitu kimoja. Vipande vishuke. Weza mkiponyesha mtu uko na problem. Na wakati umekuwa problem, inaomba unamwambia maneno ya Mungu namna gani? Wazi wazi.
wa
Pima kusoma Job chapitre 36
Job 36 verse 9.
verset 9.
Halafu anawaonyesha kazi yao na makosa yao ya kuwa wametenda kwa majivuno.
Inaomba unawaonyesha nini? Rudia mu verset yenyewe.
Halafu anawaonyesha kazi yao na makosa yao ya kuwa wametenda kwa majivuno,
Inaomba mtu wa Mungu anawafanya nini? Anaonyesha makosa yao, matendo yao, ya kwamba wametenda kwa nini?
kwa majivuno.
Disi.
Anafungua sikio lao vile vile kwa maonyo,
Anafungua sikio lao kwa nini?
kwa maonyo, na kuwaagiza warudi na kuacha uovu,
Endelea. Anawafundisha ili warudi na waache nini?
uovu,
Sasa ukisema utahubiri watu na haupendi kuwafundisha wageuke na warudi kutoka nini?
zambi
Na unafanya nini? Hauwaoneshe na nini?
na makosa yao
Boni nini? Ufanye nini?
waache,
Hauko zamu. Sasa watu wanapendaka tubafundishe, tusiwaonyeshe makosa yao, tubafundishe, tusiwaelezee vyenye wanafanyaka, tunyamaze. Mungu hatuite kwa ile zamu iko kodeni ya kufundisha watu, abaonyeshe makosa yao, abaoneshe barudie na babadilike, batoke makosa yao. Oro sasa unasema sasa, unaambia watu wanafanya nini?
wanatsuruma.
Wanatoroma, wanakatala na wanasema mbo hawataki. Njapa Biblia inatuambia chipiti uko kodeni ya damu ya watu, uko wakubambia kweli na bajue kweli. Sasa tutenda bambia, wakipenda wanakatala, wakipenda wanaitiki. Liache Ezekiel chapitre 2 verset 3 na 4 na 5 ilisema nini?
Ezekiel chapitre 2 verset 3. Akaniambia, mwana wa watu, ninakutuma kwa wana wa Israeli, kwa mataifa waasi walioniasi. Wao na baba zao walinikosea hata kufika leo. Nao wana hawana haya, nao ni wenye mioyo migumu. Ninakutuma kwao, nawe utawaambia, Bwana Mungu anasema hivi. Nao kama watasikia au kama watakataa, maana wao ni nyumba ya kuasi, watajua hata hivi ya kama nabii amekuwa katikati yao.
Asante sana. Biblia inatuambia nini? Mujue kitu kimoja, wakati tutakia hubiri watu, tutawahubiri wapende wasipopenda, tuwafundishe. Me Mungu ananja tuambia mbele ya wakati wenye tutenda fundisha makosa yao kama watatubu. Anatuambia mbele ya wakati atichipita msiwaze kama wale watu ni ba mioyo ya rais. Abo ni ba mioyo nini?
Migumu ni waasi kuhubiriwa
Na ni ba nini? Hawataki kufanya nini? Sasa mtu namkuta hataki kuhubiriwa, hataki kusikia maneno ya nani?
ya Mungu,
Ya Mungu. Utamfanya nini? Utakatala kumhubiri?
ni kumhubiri
Mungu ase uende muhubiri, niko na moyo mnini?
mgumu,
Uende muhubiri na ni muasi.
ndiyo
Uende muhubiri na hataki kusikia. Uende hubiri na mwenye anataka kufanya nini?
kusikia
Ajue jinsi nabii alikuwa katikati ya nini.
katikati yao
Yaani Mungu hapendake mtu akufe na iko kodeni ya nani? Yake. Mungu anasema umekufa na hujajua jinsi uko na watu, kuko watumishi ya nani?
ya Mungu.
Ya Mungu. Iliacha Mungu anasema hivi. Ezekiel 33, sirudilia ile verset. Usikie vyenye Biblia inasema. Ezekiel 33 verset 10.
Nawe mwana wa watu, sema na nyumba ya Israeli, ninyi munasema hivi mukisema, makosa yetu na dhambi zetu ni juu yetu, na tunalegea ndani yao. Basi tutaishi namna gani?
11.
Uwaambie, sawasawa ninavyoishi, Bwana Mungu anasema, sina furaha kwa kufa kwa mwovu, lakini mwovu aache njia yake apate kuishi. Geukeni, geukeni, mkaache njia yenu mbaya, kwani kwa sababu gani munataka kufa, e nyumba ya Israeli?
Mungu iko anawauliza, mnataka kukufa sababu gani? Mimi sitaki mtu afanye nini?
Akufe na niko muzambi,
Niko mzabe, mnataka kufia nini? Mungu iko nakuta watu biko nataka kufa, wanakatalia mnini?
muzambi
Tena wanakatala na maneno ya nani? Ya Mungu.
ya
Kisha tena anamwambia na nabii Ezekieli, uende uwaambie hata kama hawataki kufa nini?
kuhubiriwa
Kugeuka na kuhubiriwa. Yaani tutatumiwaka na kubenyea hawataki kuhubiriwa na kufa nini?
na kugeuka.
Tubafanye nini?
Tuwahubiri.
Sasa tutawahubiri na hawataki. Inaomba na sisi tunaangalia kama tutajitoa kwa ile niveau namna gani. Sababu niliwaambia ke watu hawapendaki kusikia maneno ya Mungu na wanakatala. Lakini Mungu anatuma manabii, mwende muhubiri watu, wapende wasipopenda.
Sababu sipendi bakufake na habakuonaka nabii. Omwe banamukatala na bashamujua na bashamona bati nabii alifikaka katikati yetu. Sie njo tulikatalaka. Mungu ate pale ni mzuri. Njo sasa Mungu sana tuma mtu wa Mungu anamwambia kitu kimoja mu Ezekiel chapitre 2 verset 8. Unaweza anja mstari wa 7.
Ezekiel 2:7. Na utawaambia maneno yangu, kama watasikia au kama watakataa, maana wao ni waasi sana.
Ninajua kisha baba tu ni baasi sana. Wewe utabambia maneno yangu. Waikatale ama waikubali. Mimi najua kisi ni baasi sana, mimi uende fanya nini?
Uende waambia
Kwa nini Mungu anatutuma tu tuambie watu na anajua kisi ni baasi sana? Tena anatuambia ati bakikatala wewe umemaliza kazi yako. Wakiitika wewe umemaliza nini?
kazi yako, uwaambie.
Bora wewe ufanye nini? Mstari wa 8.
Na wakati nilipoangalia, tazama, mkono umenyoshwa kwangu, na tazama, gombo la kitabu lilikuwa ndani yake.
Endelea. Unaweza simama kwanza pale kidogo. Tumeona kwanza mu verset 7. Wakatale waitika wewe ufanye nini?
Uwaambie yangu,
Uwaambie maneno ya nani? Yangu. Sasa wakati wanakatala, Mungu hata yeye anajua wakikatala mimi najua kisi ni barebele. Sasa aba barebele biko namuna gani? Mungu yeye anapenda tu tubafanye nini?
tuwaambie kie.
Na batusi. Urudie mu verset 8.
Lakini wewe mwana wa watu, sikia ninayokuambia,
Ungeanja mami ya kusete na kwenda kuiti.
na utawaambia maneno yangu, kama watasikia au kama watakataa,
Uwaambie maneno yangu kama batasikia ama batakataa.
maana wao ni waasi sana.
Ninajua kisi ni baasi sana, mewe uwaambie. Endelea.
Lakini wewe mwana wa watu, sikia ninayokuambia.
Sasa weye usikie yenyewe ninakuambia. Mimi alikuwa ananiambia mwana wa watu ende fanya nini?
Aende hubiri,
Na we mwana wa watu usikie yenyewe nakwambia uende fanya nini?
uende hubiri
Uende hubiri wale baasi, wenye ni baasi sana, basikie basiposikia uwaambie tu.
sana,
Na we usikie yenyewe nakwambia ni tuende fanya nini?
uende hubiri, uwaambie.
Endelea.
Wewe usiwe mwenye kuasi kama ile ya kuasi, usikuwe bandia,
Na we usifanye nini? Yaani na huyu na Ezekiel akikatala kuhubiri, Mungu atamwambia tena umekuwa mnini?
umekuwa muovu sawa waovu,
Sawa banini? Yaani sasa tunakatala kuhubiri watu, Mungu anatuona waovu sawa nani?
sawa waovu.
Kama mtu ni mwizi unaenda mwambie uti tubu kwa wizi wako. Kama mtu haya okoko tubu kwa kutokuokoka kwako uokoke. Kama mtu ni mlozi tubu kwa ulozi. Na mwingine Mungu anamwambia enda hubiri watu waende tubu. Unakatala kwenda tubu. Mlozi na mwenyewe alikatala kwenda hubiri, wote ni kitu ngapi?
Ni hali moya,
Kisha unaenda kutanisha tuko Mkristo. Unasikia Mungu anakutuma uhubiri, unafanya nini?
unakatala,
Mungu atasema tuko nini?
uko muovu,
Uko muovu,
muasi sana sana.
muasi sana. Njo chipita sasa na vile nishasema ati siwezi sharateka. Siwezi kunya pombe. Pombe watu wanitikaka kufe bwaki, niko na kunya pombe sababu butamu wa baki ya pombe anitiko mwa kufake mbwaki. Sababu butamu wa pombe ya bwasherati baba na chabu nyumba anaenda kufa mnini? Msida. Ati omweni kufe msida na nisha lala na mwanamke. Sababu tamu ile yote tuneacha tunaenda kwa Mungu. Sababu Yesu alitukufia, alituokoa, alitununua kwa bei kali. Mili yetu haiko tena ya nani? Yetu tumeitoa kwa mwenye alinunua kwa damu yake, kwa yenye alitukufia na kufufuka kwake. Ambo sawa. Uliacha uasherati mbona tena kwa ajili ya damu ya Yesu na mwili yako ishanunuliwa haitaki kuhubiri habari njema ya nani?
Ya Yesu
Ya Yesu. Ni Yesu gani mwenye alikuokoa na hana ruhusa ya kukutuma kufanya nini?
kuhubiri
Haujui chenye uko nasema. Na usikuwe mwasi sa wale walevi wenye habayafanya nini?
wenye hawayaokoka
Jiokoe. Donge tuko na deni ya kufundisha watu. Tutawafundisha nini? Watu wataelewaka vinye tuko nafundisha. Sasa naona tuko nenda bahubiri gisi Mungu alifanya nini?
gisi Mungu alitaka
Tusome verse yenye tulisoma. Tuliona Jeremi iko na deni ya kuhubiri watu. Watu ya Mungu wa mingi walikuwa na hawaone valeri ya watu kuokoka. Mungu anakutuma uende hubiri, unasikive. Mungu ati mtu akikufa na hakuokoka na ulikuwa najua ile problem iko mkichwa ya nani? Iko mkichwa yako.
yako
Alisema mtu akikufa na haukumuonya damu yake itakuwa juu ya nani?
juu yako.
Njoo nitafuta niwaambie population. Tuko na message du salut yenye naomba tufikishe kwa watu.
Na hatutifikishaka watu mkicheko wala mchezo. Watu hawaelewe kama kuokoka ni nini, hawajui na zambi kama ni nini. Sasa Mungu wakati anatuma watu yake, anabatuma na anajua ke watu hawaone chenye chiko nasemewa kama ni nini. Sasa Mungu anaanza arme watumishi yake. Ukiangalia watumishi ya Mungu wote walijuaka kisiko problem. Tena Mungu aliwatiaka kushi nini mneno, akasema msipohubiri habari njema mtaonaka na nyinyi mtakuwa na problem na mtapoteaka. Mungu akamwambia Yeremia ati nini? Mwanje soma juu ya Yeremia, sababu nilikuwa napenda nibatie watu wakati ya kuita Yeremia chapitre 1. Muone kisi Yeremia naye akuwa anapenda kwenda hubiri. Yeremia chapitre 1 verset 6. Mimi nabonesha ke watu ya Mungu wote balionaka ke kuhubiri ni problem. Baliona kwenda tumikia Mungu ni shida. Lakini Mungu alibakaza baende basikwe baasi kama banini? Kama wale babandi bebe banenda hubiri basikwe baasi sana.
Kama waasi sana.
Yeremia balimwambia nini? Yeremia chapitre 1 verset 6 na 7 na 8.
Nami nikasema, e Bwana Mungu, tazama siwezi kusema kwa sababu mimi ni mtoto.
Yeremia alionaga maneno inakuwa nguvu, anasema ati yeye bibidi.
Ni mtoto
Mnawaza Yeremia alikuwa anakatala kusema asatenda hubiri sababu ni mtoto. Haone problem kisi iko natokea mbele yake. Anajua kisi ni problem. Alijua kisi ameshingiza problem. Akaanza kusema ati yeye ni mnini?
ni mtoto.
Ni mtoto. Soma verset 7.
Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto,
Usiseme uko mtoto. Mimi nakutuma na uko mtoto, mimi najua uende.
kwa maana utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalokuagiza.
Uende sema kila neno nitakalofanya nini?
Kuagiza.
Usijirudie, usikuwe muasi sawa wale babandi, ubambie vyote. Endelea.
Usiogope mbele yao, kwa sababu mimi ni pamoja nawe nikuokoe, anasema Bwana.
Usiwaogope. Nitakuwa pamoja na wewe. Verset 17 mpaka 19. Ule ni Yeremia, tutasoma na mwingine ni Jedeo. Tutasoma mwingine ni nani? Ni Musa. Soma.
Nawe funga viuno vyako uondoke, uambie maneno yote niliyokuagiza. Usifadhaike kwa ajili yao, nisije nikakufadhaisha wewe mbele yao.
Mungu anaanza kutayarisha tichipiti. Ukianza tetemeka mbele yao, na wewe nitakufanya nini?
Takutetemekeshaka mbele yao.
Yaani Mungu hapendi tutetemeke mbele ya wenyewe watatutombokea, wewe watakuwa wakali, wewe watatutesa sababu ya kufanya nini?
Ya kutetemeka.
Yaani Mungu anapenda kututesa yao isitutetemekeshi. Tukue tayari tuwahubiri, wapende wasipopenda, chipite hubiri watu. Aba watu siku ya hukumu wataliaka. Njo Mungu anakuambia usitetemeke mbele yao, waambie kweli. Unawaza mtu anatetemeka na hakuna problem. Mungu alijua kati Yeremia atafanya nini?
Atatetemeka.
Rudia mu verse 8.
Verset 8. Usiogope mbele yao.
Mungu alijua kisi Yeremia atafanya nini?
Ataogopa.
Sasa nani amwambia usifanye nini?
Usiogope.
Yaani ataona kisi abeko namchekea, watamtombokea, ata lakini usifanye nini?
Usiogope.
Mu verse 17 ati nini? Usitetemeke mbele yao, usifadhaike mbele yao. Anajua kisi kuna tai nafanya nini?
Uko natenda fadhaika.
Verse 18 na 19.
Maana tazama, nimekufanya leo kuwa mji wenye boma na nguzo ya chuma na kuta za shaba juu ya nchi yote, juu ya wafalme wa Yuda na juu ya wakubwa wake, juu ya makuhani yake na juu ya watu wa nchi hii.
Mimi nakutuma kwa wale wakubwa wote, uende uwaambie wakubwa bashefu, kila mtu mwenyewe nakutuma kwa kimwambie usimwogope. Shuka chini.
Nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda, maana mimi ni pamoja nawe, anasema Bwana, ili nikuokoe.
Watakupiga lakini na niko pamoja na nani?
Na weye.
Rudia mu Ezekiel chapitre 2 verset 5 na 6. Yaani Mungu anajua kisi watafanya kere, watapigana na wewe. Uanje angalia valeur ya message yenye uko nayo, njoo ujue kama utafanya nini. Kama unajua ke hauna vya kuhubiri watu, uogope. Hubiri watu wasikie vyenye viko, wabijue. Soma verset 4, 5 na 6.
Ezekiel 2, 4, 5 na 6.
Aha.
Nao kama watasikia au kama watakataa, maana wao ni nyumba ya kuasi. 4. Watajua hata hivi ya kama nabii amekuwa katikati yao.
Watajua kisi nabii alikuwa katikati ya nani? 6.
Nawe mwana wa watu,
Usiwaogope,
Mungu aliambia kana Ezekiel, aliambia Yeremia tusiwaogope. Anaenda ambia na Ezekiel usifanye nini?
usiwaogope,
Watu wanawazaka message yenyewe aliambia Yeremia ni ingine. Aliambia Yeremia usifanye nini?
usiwaogope, usiwaogope,
Na wewe Ezekiel usifanye nini? Alijua kisi Ezekiel asianza waogopa. Endelee.
wala usiogope maneno yao.
Watakutambia maneno maneno, si français lisema. Ne crée pas leur discours. Watakuambia maneno ya nguvu. Endelea.
Hata michongoma na miiba ikiwa pamoja nawe na unakaa katikati ya ngee, usiogope maneno yao,
Usiwaogope na maneno hapo yote yenyewe watasema, usiogope.
wala usifadhaike kwa nyuso zao
Watakuonesha nyuso ya nini?
ya kukufadhaisha.
Ya kukuogopesha. Dongo unaona mtu kuna kuambia na hasira, anatoka na jasho anatoka kuna kutombokea.
Tabulibwatutisma bya mukai
Twabaregana kuna kia kamata mgaleri yetu nini? Tushakatalu kukambali na ngume wanakupigana na we. Atusiogope nele masura yabo, waambie tu ile sura iko pale kwa teketeke, iambie. Njoo unawazo te ukifaa miaka 5 ungali na vunja sura. Mungu akujua kisi utavinjaka sura. Njoo unaenda kutanisha mpede kuna tsoroba tena bregano.
aliiwaka
Ah.
na wanga wenyewe.
Fareanda mwangalia msura. Nitio baba hajuki siku natashi fezeresha bure. Hakuna chinyata gani na chinyata poteza. Tu haya njonya anatafuta maisha yake yote. Kugombana na mpumbafu chipite mwenyewe hana chinyata kafanya maisha. Watu wakambali wanagombana lakini wanashindwa ukiazimisha nini? Vitole tole vya kumuski. Tunashuhudia tu baba. Donge tuko tuonea. Mungu ataangaliaka kila kitu na Mungu iko hayo. Tunashukuriaka sababu Mungu iko. Na huyo anaendelea kusema nini? Usiogope sura yao.
Hata wao ni nyumba ya kuasi,
Usome nguvu hata nini?
hata wao ni nyumba ya kuasi
Hata kama ni nyumba ya kuasi usiogope sura ya nani?
yao.
Pourquoi Mungu alikuwa kanakaza mtu asiogope? Alijua kisi batakuintimide mu maneno na watatomboka na wengine watakupiga. Iliacheka mu Jeremie 11. Bakaambia Jeremie nini? Maneno yenyewe walikuwa kanatomboka nayo. Jeremie 11 verset 21.
Yeremia 11:21 inasema hivi: basi ndivyo anavyosema Bwana juu ya watu wa Anatoti wanaotafuta uhai wako, wakisema, usifanye unabii kwa jina la Bwana, usife kwa mkono wetu,
Walikuwa namwambia usifanye unabii kwa jina la Bwana na utakufia mnini?
mu mikono yetu.
Baliambia na Isaya baseme nini? Sababu pale tumeona Ezekiel balimwambia. Baliambia na nani? Na Jeremie. Na Isaya balimwambia kanini? Isaya 30. Isaya 30. Usome verset 9.
Isaya 30 9e verset inasema hivi: kwani watu hawa ni watu waasi,
Aba watu ni watu waasi. Biko naambia Isaya naye. Aba watu wa Isaya tunakutuma kwa ni banini?
ni waasi, watoto wa kusema uongo,
Endelea. Wanapenda na uongo sana.
watoto wasiotaka kusikia sheria ya Bwana ya Mungu, wanaowaambia waonaji msione, na kwa manabii msitabiri kwetu maneno ya haki,
Hawataki kusikia maneno ya dadi. Endelea. Hatutaki maneno ya haki mkartie yetu.
mtuambie maneno ya laini, mutabiri maneno ya kudanganya, ya kutuwaye,
Mtuambie vya teketeke. Mtufundishe vya kudidi. Mtu anakuambia ati mimi unifundishe vya kone danga. Mtu anakuendea ati pastor, uache kutukaramera na kutusemea ngisi unafundishaka. Si tunapenda utufundishe maneno ya nini?
ya teketeke,
Ile ya teketeke laini laini.
tucheke,
Tena utufae nini?
tuhubiri bongo,
Utuhubiri, rudia kwanza verse yenyewe sababu watu wanawazambu sasa tunataka watatsohera kwamba chipi tunafundisha mbache nacha watu wanakuchukia. Ah, nyebo shapata walimu beba wanapendaka tubahubiri ya teketeke.
maneno ya teke.
Rudia verse yenyewe sababu mimi si andika ku Biblia.
Wanaowaambia waonaji msione,
Mnaambia nabii usione.
na kwa manabii msitabiri kwetu maneno ya haki,
Msituambie haki.
mtuambie maneno ya laini,
Mtuambie laini ya nyororo.
mutabiri maneno ya kudanganya,
Mtufundishe ya kufaa didi ya kuda.
ya kutuwaye nganya,
Biblia kama ilisema nini kwa vile wetu? Yeremia wanamuita munabii nini? Na anaitika tineko wa uongo.
ya uongo.
Mungu njoo mwalifanya nini?
Ndimo alinidanganya
Njoo kama watu watatia discussion kwa pana ni mabongo kwa muongo. Ifo tunaitika tuko waongo. Yeremia sema tinisha kwa waongo. Watu wiko wananicheka kila mara. Soma verse 8.
mchana wote, kila mtu ananidhihaki.
Na kila mtu yuko na nizihaki.
Maana kila mara ninasema, ninapiga kelele,
Wakati niko nasema mimi napiga kelele.
ninalia dhuluma na uharibifu,
Nalia dhuluma na uharibifu.
Kwa kuwa neno la Bwana limefanywa kutukanwa kwangu,
Nishakuwa mtu wa kutukanwa kila saa,
na dhihaka mchana wote.
kila mtu kwa wakati yote ananizihaki. Endelee.
Nami nikisema sitamutaja wala sitasema tena kwa jina lake, basi uko moyoni mwangu kama moto unaowaka, umefungwa katika mifupa yangu, nami nimechoka kwa kujizuiza, wala siwezi.
Niko napima kusema tena sitahubiri na mimi sitasema gisi basi aniambia hapo nisihubiri. Na mimi najikuta niko obligé nifanye nini?
Nihubiri
Mungu atienda hubiri bakwe na kupiga nusha baambia sababu moto iko natokea wapi?
iko na kuya mbele
Na moto ya milele watu ubishi tafaka nini?
ita
Itaishaka na batakosaka cha kufanya nini? Cha kufanya. Omwana kufa na anajua ke ulimwambia anakupiga tena unakuya, anakupiga tena unakuya, anakupiga. Unakupiga tutakuniga, tutakuniga. Tena unakui. Mwambie. Mwingine mtu mwali onaka timia sitaweza. Ni Musa timia sitaweza kuhubiri. Mwingine niona akakatala kwenda hubiri ni nao. Akakimbia. Mungu akaenda leta zoruba katika maya, tunakimbia wapi? Anaenda hata anakimbia hiyo, unaenda wapi? Enda hubiri watu. Hiyo na sisi tuko nataka balunguza, walunguze mara mwa Mungu ati mimi sipendi watu bakufe na habakupata nani?
weye
Enda hayo. Sasa Mungu kuna bakashirika kwa sababu gani? Nani kuna nataka balunguza? Sio bachome bibaangalie kule. Mimi sipendi bachomewe, sipendi bakufe na iko wenye zambi. Enda baambie. Niko natafuta baambia kuhubiri watu, watu hawaijui kama iko na valeur gani. Iko kitu cha maana sana. Sababu wale watu watatafutaka kuokoka, wanalia, wanasema hatukupataka mwana tufanye nini?
tuhubiri,
Yeremia alikuwa anapenda sihubiri, mimi anajikuta iko obligé afanye nini?
ahubiri,
Anapenda asifundishe, lakini anajikuta iko obligé afanye nini?
afundishe.
Afundishe. Atakatalia wapi? Mungu iko namtuma enda. Na anashikaza sitahubiri, anajikuta amekuwa obligé aseme, moto inakuwa sawa mu mifupa yake. Kiwango anaona sitaweza. Na anaanza sema, soma verse 10.
Verset 10. Maana nimesikia masingizio ya watu wengi,
Niko nasikia na vya mubabi yeye nasema juu yangu.
hofu pande zote,
Kila pande yote ni hoga.
rafiki zangu zote
Na marafiki yangu wote
wanaotazamia anguko langu wanasema, mshitaki nasi tutamshitaki, labda atadanganywa,
wanapenda nianguke. Tutashitaki chipite. Labda naye atadanganywa na jirudi yako.
nasi tutamshinda, nasi tutamulipiza kisasi kwake.
Kisha tutamshinda. Tutamgonga, tutangaliko na tufundisha fundisha. Yeremia ati vraiment vile njone kona kuwa Mungu. Endelee.
Lakini Bwana yuko pamoja nami kama mpiga vita mwenye kuogopesha. Kwa hivi wenye kunitesa watajikwaa.
Wewe kona nitesa watajipatiaka probleme. Me uende waambia nini? Uende wafundisha chipite. Yaani mwache watu watutie kwa discussion. Ubishi itafikaka kumwisho. Ndabana nilikuwa namuita hapa kwa radio, ndabana kuya tosoha lobanza. Anakata masore sore leo watu ndabana niko naona watu wanamkatala, mnamkatala ko nini? Mtatu explica kabia kama mko wenye haki, mtadumu kujionyesha na kusii. Sababu na nyie msipotuonesha haki tuseme tunasema kwa sana ndabana. Ndabana tulikuwa naambia ni mbandi mnamgombania kwa mtiko mwenye haki hamkujuaka. Na kama hamkujuaka mtaexplique mzuri. Leo mnamkatala aye na mwima siku yote. Tunapenda tujue position yenyu mzuri. Yaani mimi natafuta niwaambie tusiogope watu. Tuwaambie kweli sababu siku mwa watatafutaka Mungu. Na Mungu hapendi siku mwa mtu aendake momoto na hakupataka mwali muhubiri yake. Njoo Mungu anatuambia tusipo wahubiri, tunaogopa watu. Moto tunjenya tunangoya. Anja somele Matthieu. Matthieu 10 27 na 28.
Mathayo 10
27 na 28.
27 na 28. 27. Neno ninalowaambia ninyi katika giza muliseme katika nuru, na neno munalosikia na masikio mulitangaze juu ya dari za nyumba. Msiwaogope wale wanaoua mwili, lakini hawawezi kuua nafsi. Lakini zaidi mwogope yeye anayeweza kuharibu nafsi na mwili vile vile katika Gehena.
Yaani chipite ujue ukiogopa watu weuko na hubiri, mimi nitakutupaka mumoto wewe roho wako na mwili yako. Sababu wale watu wanaweza uwa mwili, mimi hawezi weza kuua nini?
Nafsi.
Nafsi yako. Wanaweza kutupa momoto huku kudunia, mimi hawata kutupa momoto, mimi nitakutupa kibwa momoto. Uliogopaka kubambia na biko nataka kutupa momoto wewe ufanye nini?
Uhubiri,
Na biko nataka kuchoma ufanye nini?
uhubiri,
Wanataka hata kichwa kufanya nini?
uhubiri.
Na usiache. Kisi tulibasomea kazi verse nyingine hapa Yeremia biko namwambia uende wahubiri usizuize hata neno ngapi? Moja.
Useme ngapi?
Yote.
Yote. Usiwaogope. Donge Yeremia akiogopa watu, tutamwambia unaogopa nini Yeremia? Iliomba useme usifanye nini? Usizuize hata neno ngapi?
Moja.
Moya. Aye ulizuiza neno moya. Uliogopa nini? Iliomba Yeremia aseme wazi, na kama watamchukia anasema, lakini akizuiza kinywa yake kusema moya, tutamcheka. Jeremie 26 verset 2.
Jérémie 26 verset 2.
Verset 2. Uwaambie vyenyewe na kutuma.
Bwana anasema hivi: simama katika uwanja wa nyumba ya Bwana,
Usimame munjia munyumba ya Bwana muwanja.
useme na miji yote ya Yuda
Useme na miji yote ya Yuda.
wanaokuja ili kuabudu katika nyumba ya Bwana. Sema nao maneno yote ninayokuamuru kuwaambia,
Uwaambie maneno yote ninayokuamuru kuwaambia.
usizuize hata neno moja.
Usizuize, ne retranche pas un mot. Sasa utaona kose batanitombokea, uambie, sema 3.
3. Labda watasikia na watageuka na kuacha kila mtu njia yake mbaya.
Labuda batafa nini?
Watasikia na kuacha
Na wanafaa nini? Wanaacha njia yao ya nini?
ya mubaya.
Sasa wewe unakatala kuwaambia batachaka njia yao na ya mbaya namna gani? Unaogopa cha ambusipunguze.
Uambi
Uko naogopa kwa nini? Wale watu watendaga kusimama kusiku ya jugement dernier. Mungu anajua ke roho ya mtu kustuka inaenda stuka tena mtu ashafanya nini?
nashambiliwa
Nashambiliwa. Tena unaweza mwambia anakunigia na kupiga, umfundishe hata akuue, nyuma ya kukufa atastuka kati, lakini mtu nimemuua na niko namfanya nini?
na niko naniambia
Niko naniambia ke maneno yenyewe anasema ni ya wapi? Sababu niliwaonesha Apocalypse 9 verset 6. Unaweza anja kule chapitre 6 verset 15.
Inasema, na wafalme wa dunia na wakubwa na matajiri na majemadari na wenye nguvu na kila mtumwa na kila mtu mwenye uhuru wakajificha katika pango na chini ya miamba ya milima. Wakaiambia milima na miamba, mtuangukie, mtufiche mbele ya uso wake yeye anayeketi juu ya kiti cha ufalme
Ambo watu watasemaka mutufiche mbele ya kiti hiyo inakuwa kwa kiti cha ufalme ule. Endelee.
na ghadhabu ya mwana kondoo.
Basi pardon, mutufiche, mutuangukie tukufe. Mtu wa kisala anasema ati kumbe anakufa. Kisha nakukumbuka kichipiti hakufaga nini?
Haukumwambiaka
Sababu alikuwaka nini? Patro. Sababu alikupatia ka $20, sababu alikupatia ka $10. Atakwambia kati chipite vraiment alikuwa anakuambia mbwe ati wewe tukukupatia makofi mbili mugalerika litex ukafanya nini?
ukakimbia
Oro balikuambia kawe gisi wanakutuma, kumbe unatufundisha hata tunakukatakata, usituogope sie nusha tuhubiri bwao ni bwa tunataka tukufi bwa lubanza lumefa nini?
Lumekuya.
Soma verset chapitre 9 verset 6.
9 verset 6 Ufunuo. Na katika siku zile watu watatafuta kufa wala hawatakuona,
Wengine watatafutaka kufa inakafaa nini?
Inawakimbia waione.
Sasa endelee.
Nao watatamani kufa na kufa kutawakimbia.
Sasa naona gisi mtu anakufaka, mimi najua ile siku make nayo itafaka nini?
Itakuya.
Mtu anapenda bwa akufe, kufa inafaa nini?
Inamkimbia.
Sasa vile siku itafikaka banakia kuuliza mchipite haukutuambiaka vraiment. Wewe ulikuwa unajua gisi tutafika kule siku uliogopaka sasa tunakupiga. Watakushinganaga kwamba hawezi ingie. Na Mungu ati hawezi ingia. Manafsi zile za watu zitakuwa juu ya nani?
Juu yako.
Juu yako. Kama uliogopaka watu hawakubafaka nini?
Haukubahubiriaka ukapenda kuwapendeza.
Watu wataliaka bati milima tufae nini?
Tuangukie.
Unakosa na mlima na katala kukufa nini?
Inakatala kukuangukia.
Sasa ule mtu anakukuta wewe uliogopaka kukufa. Lakini yeye iko natafuta sasa nini?
Kufa.
Uliogopaka kukufa kumuhubiri. Sasa problem ya binye ulikatalaka kumhubiri inafika, yeye anapenda tiba kumbe mwana kufe kuliko kuenda munini mumoto.
Mumoto.
Sasa atakuonaka saa nini? Oro asitachaka nyama zote zeziko huku. Chiliacha like lituambia mtu mwenye kunajivunia mali yake ni nani? Some le verset Luc 16 verset 14 15 mpaka 20. Tupatie watu wakati ya kuita. Usome verset 15.
Luc 16
15.
15 16 16.
Luc 12 15 16 mpaka kushuka.
Ndiyo inasema hivi:
Akawaambia, angalieni mjilinde wenyewe kutoka kwa tamaa zote, kwa sababu uzima wa mtu hauko katika wingi wa mali zake.
Kama maisha yako haiko mfranga zako, Haiko njo maisha yako. Batajiri biko nakufa, maskini wanakufa, bapatro wanakufa, ba maskini wanakufa, watu wote biko nakufa. Maisha haiko nini?
Haiko mwingi wa utajiri.
Mwingi ya utajiri. Sasa wanatuambia tufanye angalisho. Soma verse 16 utasimama ku 20.
Akawaambia mfano akasema, shamba la mtu mmoja mwenye utajiri likasitawi. Akaanza kuwaza katika moyo wake akisema, nitafanya nini? Kwani sina pahali pa kuweka mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitabomoa ghala zangu na kujenga nyingine kubwa zaidi, na kule nitaweka mavuno yangu na mali zangu. Kisha nitaiambia roho yangu, ehe roho, una mali nyingi ulizoweka akiba kwa miaka mingi, pumzika, kula, kunywa, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbafu wewe, usiku wa leo watatafuta kwako roho yako, na vitu vile ulivyoviweka tayari vitakuwa vya nani?
Niliwaambia unaona watu wanatetemekea kama patro sana, naogopa patro, naogopa patro. Sababu patro kuna manyumba, kuna magaleri, kuna madepo. Mungu anatuambia ati ule ni mpumbavu. Usione mtu sababu kuna madepo, kuna magaleri, kuna mavetu, ila haiko keto. Biblia inatuonesha anaweza furahi ati niko na mali, niko na hivi na hivi, na watu wanamuogopa, wanamuona niko na akili ya mkubwa sana. Lakini Mungu anamwambia nini? Verse 70.
Lakini Mungu akamwambia, mpumbafu wewe, usiku wa leo watatafuta kwako roho yako, na vitu vile ulivyoviweka tayari vitakuwa vya nani?
No, kuko mpumbavu utaviachia nani? Oro siko na watoto vya taviachia. Na Mungu atitule kwa nini?
Upumbavu
Utaenda tafuta ute kumbe mlimi kufanya nini?
ikuangukie
Ulikuwa na akili ya kujenga manyumba na madepo, uko très intelligent. Unakalikilia avenir yako kisha utapata lati. Hakukalikila kana kwenda momoto. Unajua kukalikile kupata dolari, très intelligent, très chic, très propre, très connu, très populaire. Mais ulitayarishaka na roho yako kule mbinguni kama itendaka wapi? Kuonesha ke uko na akili ya kufikiri, tena haufikiri bwa mzuri, uko pumbavu. Kisha mtu wa Mungu ati anahubiri mgaleria kuna mpiga. Tutakwambia unajua kufikiri kutafuta dolari, kutumikia Mungu ndio inakushinda. Au uko siri kia utakufa, au huku sio utakufa kumeishi kwa miaka 20 bia 40 bia 70 bia 90. Kule utaishi miaka ngapi mkaburi?
Ya milele.
Sasa urezone ku problem ya milele nyuta liliaka na kifo kifo ni uwe. Tulisikia kama chipita bana katala. Ulitafanya nini? Wewe wakambali unajivundia tu usingizi. Unapiga watu ya Mungu.
Busingizi
Usingizi. Mungu atambo moto wa vile ni mnini?
ni mpumbafu
Ni mpumbavu. Verse 21.
Vile ni yeye anayejiwekea mwenyewe hazina ya mali, wala hana utajiri kwa Mungu.
Unajua kujitengenezea dolari maana hao yafanya nini?
hayatajirika mbele ya Mungu.
Mwingine mtu aliniambia unasema mtu watu wakalitext tupatoka mgaliko upumbavu sababu ya ile verse. Eske unajua kana namna gani siku upumbavu? Mwana tupigisha makofi. Hata wanasema mtu ni mtu wa Mungu. Unapiga watu kwa sababu alihubiri hata kama ni wenye dhambi. Unaweza enda piga watu, Petro anapiga watu makofi wenye dhambi.
Hakuna ile amri, hakuna ile amri
Ye Paulo anabapiga. Ni viko vitu vya kuonesha watu keni wa kutubu. Na tusipatie watu maheshima watu sababu ni mtu fulani. Fo tunamwambia tu tafuta kukua tajiri kwa nani?
kwa Mungu.
Usiendake sema mbele ya Mungu uti nini? Uti mulima ni fedidi.
Uniangukie.
Na wapatia quelques minutes. Najua semaine prochaine ndakuwa na nyinyi na watu wa Espoir na wanini wa Radio Espoir walikuwa wanasema watu wanaweza nipatia vipindi fulani, njoo sijui kama itakuwa na kwa siku gani, na ndawatangazia semaine prochaine. Kwa hivi mes chers amis, 09 97 72 63 87, 09 97 72 63 87. Tutakuwa kwa radio Setrobo jeudi na 20h na mercredi, jeudi na 20h na mercredi tutakuwa pale na vendredi tutakuwa pa kwa radio Graben na 19h30 na samedi kwa radio Liberté na 19h30 na dimanche kwa radio Liberté na 19h30. Njoo mwenye kuna neno la kusema tunampatia wakati ya kuita. Radio nani CCT ni 085 37 61 999. Na kama hakuna mwenye hataweza kuita, basi tutaweza kufunga kipindi yetu na hapa lendi ku Radio Graben na 20h30. Basi tunawasubiri kidogo. 09 97 72 63 87, 085 37 61 999, 081 28 48 212. Basi naona kose leo watu hawataweza kuita, Jana njo tulikuwa na wenye waliweza kutuita, me tungali na 5 minutes kumwenye anapenda. Hapa kuna kwa message moja anasema, Pastor, unipatie shairi ya kuhusu amri 10 za Mungu tafadhali. Ni Jackson wa Kitatumba. Ule anatafuta amri 10 za Mungu ni Kutoka 20 verset premier kushuka. Basi mimi naona kose hakuna message leo, hakuna na apele. Basi tutaweza kushukuru. Kuna kwa message nyingine moja na tutaweza kuisoma. Inasema hivi: Monsieur Kipite, cherche pour moi le livre de Chantons à l'Éternel. Bon, iko vitu vingine vyenye havina sasa kupatana na kipindi chetu cha siku ya leo. Basi Mungu aweze kuwabariki. Naona kose leo hakuna kumwenye ataweza kuita. Tuweze kufungia verse moja mu Proverbe chapitre 6. Okay, mtu mmoja huyu. Halo? Nebol. Eh. Eh? Amakofi neriloma musasi nondi mwazimia. Resa tu. Eh. Ya. Bandi bwashinya singa bandu bangana unzwa bati abole bole shari engagement. Eh. Kobe na betia. Merci kwa appel. Basi ma message ndio sasa tuko napata. Kuna kwa message nyingine hapa inasema hivi: kwa siku ya mwisho tutakuitaka nabii. Merci et courage. Si siku ya hukumu, kumbe watu wanasikia ke Chipiti alisemaka, na mimi sitaki ile neno sikosekanake. Sasa nilikuwa nataka la mesa kule takataka, wewe utajua Mungu kuliko mapadiri. Ah? Batitaka nabii wa wapi? Kumbe bashiki Chipiti alikuwa kaliambia. Amuni baba takubotako na kufa, ndiko kufa haiko njo problem. Mungu atiomwe banakuua nusha sema nini? Kweli. Kweli. Halo?
Halo Kipite.
Sema papa.
Hapa ni Magdalena.
Niko nakufuata.
Na mimi nafuata maombi.
Merci, Mungu aweze kukubariki.
Na wewe vile Kipite.
Okay, maneno kunasikilikana?
Yes sir.
Asante.
Okay.
Ule naye ametuelezea ya kwamba watu yeye iko nafuata pamoja na wengine. Hapa kuna kwa mwingine anasema hivi: habari kaka, merci sana, niko na kufata wale watu wenye hawakupendi ni wapumbafu, gisi Biblia ilisema. Merci kwa message yako. Na huyo naye anasema nini? Biblia ikikuita mpumbafu tusikatale kukuambia. Merci kwa mahubiri, ni Pasteur Adrien wa Bel Air. Merci papa Adrien. Na mwingine njoo huyu anasema ninashukuru sana kwa mafundisho, Mungu akupe nguvu pastor. Ni Esther. Zile zote ni ma message za wenye wanapenda kutuonesha kipi kosie nyuma weko natufuata 0 metre. Basi tunashukuru. Mwingine njoo huyu. Halo?
Halo kaka.
Sema.
Basi mimi nafurahi sana kwa kipindi, uendelee tu kuhubiri.
Basi Mungu akubariki.
Basi mimi nafurahi sana sana sana.
Okay, merci.
Na watu na mwenyewe atakuwa anasema sina anaweza kuwa kule atakuwa na ametupotezea sana. Tembo tushaka patana na watu wenyewe wanatumikia kama maendeleza.
Merci beaucoup kuleta ile oji.
Basi anduka, basi ukakufa, basi na tumeteseka sana.
Mimi niko natumika de manière que mtu apende asipopenda ambiliwe.
Antuka na tumeteseka, hatuwezi pata tena pastere wasawe.
Basi Mungu atusaidie tuendelee mbele.
Basi antuka na Mungu akupatie maisha marefu sana kaka.
Merci. Niko nashukuru kwanza Mungu ananipatia lari za maemission na watu weko nafuata.
Ndiyo basi, manake Mungu tu anakuwa anakujalia, tunakuwa nakusaidia, tunakuwa nakosa kuradio.
Basi merci.
Ndiyo kaka. Hapa ni Elia toka Malele.
Okay, basi papa wa Malera Elia.
Taximan.
Sawa. Basi nawaza maemission, emission inishia pale, mtaweza okay. Wakati yetu nayo inaisha. Halo?
Mimi nashukuru Mungu sana. Vraiment Mungu akusaidie kutie nguvu na sisi tuombe tupate kukombana kiroho.
Asante sana. Pale jeudi na vendredi hapa ku 19h30 tutakuwa pamoja na nyinyi. Basi hapa ni Joseph Chipite wa Pèlerins Sans Frontières na kipindi chetu tunakifungia pale. Tutaendelea jeudi ku Radio Setrobo na 20h. Okay, huyo anakuwa wa mwisho. Halo.
Halo.
Hey.
Habari kaka.
Huku ni bien.
Mko vipi?
Tuko bien.
Ah, basi merci sana. Uko kwa radio?
Oh, haukufata maana yake.
Hapana, niko nafuata.
Eh, niko nakutia pale, useme wewe wa mwisho.
Basi mie sio kuendeleza kipindi hapo wakati naachaka tu hivi na niko na wewe zero ngapi.
Merci beaucoup.
Basi sema kweli na kweli itakuweka huru.
Hata watu wapige mtu masasi, ile masasi zinaonyesha keba alisikia na umekufa na hautaendaka momoto kama ulibahubiri kweli ya kuokoa.
Iko haki Stefano Mungu mwamuwe kusanana habari njema na wewe acha wakuue tu kimwili. Kiroho hawatafanya kitu baba.
Asante papa.
Vrema ambia watu kweli kisi huku nasema tu. Mimi nafuataka mafundisho yako sana. Najua hukokotea watu mkisoma, lakini unapenda kukokotea watu kwa Yesu.
Watu biko nasikia.
Basi asante.
Basi na mwingine iko naniuliza hapa kesio kuhusu vilema vya viko pale kugaleri kwa Calitex. Mimi ni problème ya vilema, sijui kama ni problème gani, si ajuaka kama viko na problème Calitex ya namna gani yenyewe siwezi weza kusema kwa sababu mtu anasemaka kuchenya na jua. Mtu anaenda kuchingiza mu vie privée yenyewe haujui kama vilema balibiiba ubie kama vinjo viko na taiba. Yaani sipendake kusema kuchenye sijui. Siwezi atake Calitex kwa vitu vyenyewe sifanyi nini.
Sijui.
Kumbe mimi nasema kuchenya mimi nafanya nini?
Jua.
Amwe ba vilema bani expliquer na ba démontrer na kisho na kiabe iko clair, na naelewa na Calitex niko na vya kusema. Basi Mungu aweze kuwabariki. Vendredi hapa kwa Radio Graben na 19h30 na samedi ku Liberté 19h40 na dimanche ku 19h40 ku Liberté na lundi tena hapa ku 20h30 Mungu akipenda. Na tuko nashukuru Mungu gwisi iko natupatia likuta ya kulipa vipindi, na Mungu aweze kuwabariki wote. Mlale na salama ya Mungu. Bye.